Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kullu amrin daima lillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalahu, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, kullu amali ibn adama lahu illa as-siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takabalie saumu zetu na takabalie ibada zetu. Na kama kawaida katika mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa na fawaid nyingi katika tafsiri ya Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na wanazuoni wanajitahidi kila mtu kuweka katika nyanja yake katika kueleza kitu ambacho kwamba kitakachowanufaisha umma katika mwezi kama huu mtukufu. Na kama kawaida yetu tukiendelea na silsila ya hadithi ambapo kwamba ni hadithi ya siku, ambapo kwamba tukiendelea kupatiana nasaha tofauti tofauti na kuelezeana maneno tofauti tofauti yanayofungamana na saumu zetu na dini yetu inshallah. Na leo katika hadithi ya kwanza tunazungumza kuhusu hadithi ya saumu ambapo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi kama hii, kila amali ya mwanadamu anayoifanya, kullu amali ibni adama lahu, kila amali ya mwanadamu ambayo kwamba anayoifanya, lahu, anao yeye, yani kwamba anajua ni nini atakachopata. Tambua ukiswali una thawabu 10, ukitoa sadaka una 10. Ila Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu, fa innahu li, hakika saumu ni yangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndo nitakayelipa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaanisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha katika hadithi kama hii, hakuna ambaye kwamba anajua amali ya kufunga isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu peke yake. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. So ina maana ibada kama hii ni ibada ambayo kwamba ina mafungamano zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba yatakikaniwa kwa mja anapofunga pia yatakana ajiweke karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojitawalisha jambo la kufunga na ujira wa kufunga kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni katika mengi yaliyoko katika siku yetu ya leo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yake tuendelee kukariri, kullu amali ibni adama lahu illa siyama fa innahu li wa ana ajzi bih. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.